Mbili kama matako.
Nani alileta Ruto? Si ni nyinyi?
Mbili kama matako. We, mbili kama
Jatelo, punguza jaba akwa Jaluo na Msale. Uongo. Uongo.
Wajinga waliisha.
Ati Jaluo na Msale tukawacha mawe.
Wapi?
Na Katonja.
Na Tangu lini?
Umekataa.
Tangu lini?
Wadagi, wadagi.
Ati kwa kanisa Orengo tunakupenda sana, na kama wewe uko hapa na wewe ni mfuasi wa Orengo, unafanya
Hapana.
Seven.
kazi mzuri, lakini tumia akili yako kwa home kwa game na yale walichukua kwa sawa kwa watu wa Siaya.
Kabisa.
Oh, kabla niongee, mimi ni mimi, oh, wewe ni wewe. Masida za kwetu ndio nilitoa home ikinileta Nairobi, si za kwenyu, za kwetu.
Kabisa.
Mimi ndio najua venye niling'ang'ana nilikuwa mdogo na mama yangu, venye nilikuwa nateseka, mimi ndio najua, wewe hujui. So masida za kwetu inafanya mimi nang'ang'ana, hata wewe ng'ang'ana. Na Mungu si baba yako ama Mungu si ndugu yako.
Naishi kwenyu.
Na Mungu huwezi pigia Mungu ati Mungu, Mungu hello.
Pata miss call ya Mungu.
Oh, ati unapigia Mungu direct sasa Mungu fanyia mtu vibaya. Hapana, hiyo haiwezekani. Juu ingekuwa Mungu ni ndugu yako sasa sijui mungetufanyia nini. So tafadhali kama uko Nairobi, shughulika na maisha yako. Wachana na maisha ya mtu. Ng'ang'ana. Kila mtu anaangalia kwao. Wacha kushughulika na maisha ya mtu. Mimi ni mimi. Siwezi sema kitu inakufurahisha ndio nikufurahishe. Hapana, hapo nimetoka. Wacha niingie kwa siasa. Omosh ya kama wana wa jana.
Kabisa.
Jana nimeona vituko ati Jaluo na Msale.
Na
Uongo. Uongo.
Wajinga waliisha.
Ati Jaluo na Msale tukawacha mawe.
Wapi?
Na Katonja.
Tangu lini?
Umekataa.
Tangu lini?
Wadagi, wadagi.
Ati kwa kanisa Orengo tunakupenda sana, na kama wewe uko hapa na wewe ni mfuasi wa Orengo, unafanya
Hapana.
Seven.
kazi mzuri, lakini tumia akili yako.
Kabisa.
Hiyo.
Oburu na timu yake yote walikuwa Migori, wakatoa pesa mingi sana.
Migori.
Mpaka Oburu alitumwa na 10 million, Donata akatoa 10 million, walisaidia watu huko, wakatoka hapo wakaenda Kisumu tena Oburu 10 million,
Empowerment.
Power.
au wengine tena wakatoa maendeleo. Orengo na timu yake wakaenda Kisii, kitu alipata marungu.
Kuna. Rusha Marungu.
Maendeleo gani hiyo?
Na Mishamo.
Kumwaga damu ya Wajaluo.
Jana pia tumeona tu
Rungu.
walisiwa, hapana, ile nani uongo. Tunajua watu one time wote wenye tunakuwa tunapiga kura, hakuna hata moja alienda Kisumu.
Wote. Alienda Kisumu.
Uongo.
Msale iliingia kwa kanisa.
Hakuna mtu mjinga ati ndio sasa Raymond Omollo aonekana ni mtu mbaya sana.
Aje.
PS ni ngapi? Ni moja.
Moja.
Na hawezi kuzua
Wonya Sumbi.
ati mtu akishindwa kuleta bibi yake Raymond Omollo, akishindwa kufanya maendeleo Raymond Omollo.
Toa jina ya Raymond Omollo kwa mdomo wewe.
Ndugu yangu huyo Raymond Omollo anafanya kazi kushinda kila mtu Luo Nyanza.
Wewe.
Hao ni mdomo tu, hakuna kitu anafanya Raymond. Raymond mguze muone. Na William Samoei Ruto kama ni mbaya sana 2032 ni Raymond yuko na akili kushinda wote.
Kabisa. Akili ya Raymond.
Wengine hapo wanapiga mdomo na hata kibriti hawezi kukununulia. President mpate wapi? Ni two term. Wajinga waliisha hapa Kenya.
Tulisha. Walevi ndio wamebaki.
One term wapi? William Samoei Ruto uko safe. Sitatoka kupigia kura. Waliamuka asubuhi sana. Tukira tene. Yesu Kristo, William Samoei Ruto.
Hawa ndio walikuja na wewe tukapiga kura.
Tulilia hapa. Wakasema unataka Ruto, Jaluo hajatahiriwa. Muamuke tena 2032. Home. Ruto unalala njaa umekula. Tamu ni mbili. Mtoto wake anasoma somi ni tu.
Twende twende. Mbili.
Kama mbili kama matako.
Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Nani alileta Ruto? Si ni nyinyi?
Mbili kama matako. We, mbili kama
Jatelo, punguza jaba, akwa jaba.
awinji, awinji.
Wewe
Awinji.
Hey.
Zimeshika.
Wa.
Ni mbaya.
Sawa tu.
Mbili kama matiti.
Ako pinyo ka fanya sajia. Yeni pinyo rumu. Umoja kama 1 hour. Kama ulizaliwa from 1990 mpaka 2000. Nadhani hao watu wote wako na akili sana. Mimi ni hapo from 1990 mpaka 2000.
Kare warom.
Na mimi najua kama uko Nairobi, unajua vile zile vitu zote zilikuwa zinafanyika Luo Nyanza tukiwa wadogo. Jana ukuwa na 70 bob. Kitambo ulikuwa na 70 bob, ulikuwa unakula, yani kuna 70 na unaweza kula, unafanya na unakula nayo December. 70 tu.
Christmas kwetu.
Hati sahi vitu zimechange.
Au kuendelea.
Wakati Wajaluo walikuwa wanaenda tu maandamano. Sisi sahi hatuendi.
Tuko ndani.
Hao si hatuwataki Ruto. Ruto ni mzuri. Ati Jaluo ndio mbaya, si Ruto.
Adui ya Mkikuyu ni Jaluo.
Unatuambia hapa kila siku. Hakuna mtu mjinga bwana. Ruto ni mbaya aje? Na nyinyi ndio mle mleta sisi mle Uhuru aliongea mpaka Kikuyu. Kuliko mpigeni huyu mzee.
Anasema ukweli.
Hajatahiriwa.
Ruto alikuwa mzuri. Ni tu.
Mbili kama matiti.
Sasa ni maendeleo kwetu. Hata nyinyi si mlikuwa mnapewa. Jaluo akipewa kuna shida gani? Ni tu term. Unaumia nimesema ni tu. Hata sisi tumekubali.
Mbili.
Hata kama tunalala sisi, hata si nyinyi, ni tu.
Ni tu.
Tumekubali kuumia. Na serikali ni mzuri, bana, serikali ni mzuri. Watu wa Mount Kenya, poleni.
Ruto ni msafi kama pamba.
Sisi ndio kwa serikali jatelo kwa uosie.
Uoba.
Next calling yake madhi timu ni adhi chwadi kirungu.
Two term. Eke chwada one term, chwada two term.
Kama jaba timu ji. Tafadhali.
Tuache jaba.
Kama unakula jaba,
Ni two term.
make sure weka maji.
Ni two term.
Na maziwa kidogo.
Weka pia soda yako.
Na maziwa.
Hii walitoka nao Mount Kenya, hii sio ya Meru.
Kama hii ni jaba, jatelo wa huo usiepa. Ibro ni achukia jaba nono tu.
Aleng pa aleng.
Kwa sababu ya wewe hiki bana watu.
Aleng.
Jaba ya Mount Kenya.
So watu wa Luo Nyanza, sisi tumetegwa sana. Na sisi tumejua venye nimekuambia, nimesema from 1990 mpaka mtu wa 2000. Kuna njaa ilikuja kwetu, ilikuwa ukiambia mama yako nipe chakula, mama yako anakujibu nikupe mama yako. Na sasa hiyo mama yako ndio.